Leo nimewaletea story. Hii story ni ya mwanamke mmoja hivi yupo kwenye ndoa. Sasa naona huyu mwanamke ndoa inataka kumshinda. Kwa sababu nimejaribu kumwambia, wewe mwanamke ndio uko na shida, mwanaume hana shida, ni mbishi. Ehe, sasa tumeamua tulilete hili swala kwenu. Mseme kati ya huyu mwanamke na mwanaume nani yuko na shida? Anasema hivi, mimi ni mama wa watoto wawili, nimeolewa, ndoa yangu ina miaka 7 sasa, lakini nimechoka na huyu mwanaume jamani. Mimi nimetoka katika familia ya kawaida, lakini wazazi wangu walikuwa wananipa kila kitu. Hivyo nilikuwa sijawahi kukutana na shida kabisa. Yaani kabla hajaolewa na huyu mwanaume alikuwa anahudumiwa kila kitu, na anasema yeye hakuwahi kukutana na shida. Yaani yeye shida hajawahi kukutana nayo. Ehe, anasema tuendelee. Nilikuwa sijawahi kukutana na shida kabisa. Mume wangu ana kazi nzuri na mshahara wake kwa mwezi ni kama milioni 8. Watu wanapokea mshahara milioni 8, mume wake anapokea mshahara, lakini ni mbaili sana mpaka anachoka. Yaani mwamba ni mbaili balaa. Yaani mume wangu ni mtu wa kulalamika kuwa nina matumizi mabaya ya pesa, lakini pesa anayonipa ni ndogo sana. Ehe. Ananunua kila kitu humu ndani. Huyu mwanamke vipi? Ananunua kila kitu humu ndani na kila mwezi ananipa matumizi ya 700,000. Udadadeki. Yaani anasema mume wake ni mbahili, pesa anayompa ni ndogo, na kabla hajampa hiyo pesa ananunua kila kitu cha ndani, kila kitu ananunua, yani sijui sukari, chumvi, ngano, yani kila kitu huyo mwanaume anamnunulia huyu mwanamke, anamwekea ndani, halafu anampa na matumizi ya shilingi ngapi? 700,000 kwa mwezi. Huyu mwanamke chizi. Sasa huyu mwanaume mbahili wapi? Anasema imagine 700,000 na ni mtu anapata milioni 8. Huyu mwanamke ana tamaa kwa baba yake. Yaani mwanaume anamnunulia kila kitu ndani, kila kitu anamnunulia. Yaani kila kitu cha ndani ambacho kinahusika, sijui mboga, sijui nini, chumvi, sukari, mafuta, sijui nini, maji, hela maji, sijui. Yaani kila kitu anamhudumia. Halafu anampa na 700,000 ya matumizi tena. Halafu anasema huyu mwanaume ni mbahili. Halafu anasema imagine mtu ananipa 700,000 na ni mtu anapata milioni 8 kwa mwezi. Na maana anatamani sana hela ya mume wake. Si anataka hela anagawana sawa sawa. Ehe. Ukimuuliza anapozipeleka hizo nyingine hata hujui na kuishia kugombana. Yaani anamuuliza mume wake, unanipa 700,000, hela zingine umepeleka wapi? Sasa nataka ujue hela za mume wako ili wewe. Ehe, tuendelee. Kuna wakati mume wangu alinipa milioni 10 kwa ajili ya kufungua biashara, lakini hiyo biashara ilikufa, na hicho ndicho kimekuwa kitu cha kunitesa kila siku. Yaani jamaa alimpa milioni 10 ya mtaji huyu mwanamke. Alivyompa hiyo milioni 10 afungue biashara, biashara ikafa. Sasa tujue alifungua biashara gani. Anasema kuna wakati mume wangu alinipa milioni 10 kwa ajili ya kufungua biashara, lakini hiyo biashara ilikufa, na hicho ndiyo kimekuwa kama kitu cha kunitesa kila siku. Sio kama mimi ni mzembe, anajitetea. Anasema sio kama mimi ni mzembe, lakini nina matumizi yangu jamani. Alikuwa hanipi hela ya maana. Yaani ile 700,000 ambayo alikuwa anampa sio hela ya maana. Yaani ile 700,000 ambayo alikuwa anampa kwa mwezi, hiyo kwake yeye sio hela ya maana. Sasa tuone alivyompa ile milioni 10 alifanyaje? Wanawake nyie. Alikuwa hanipi hela ya maana, nikimwambia kuwa nina shida ananiambia pesa anayonipa inatosha. Yaani akimwambia niongezee anamwambia hiyo hela ninayokupa inatosha. Ehe, tuendelee. Baada ya kupewa hiyo milioni 10, huo mtaji ulikufaje kufaje? Anasema kwa hasira nilikula mtaji wote. Na sasa hivi nipo nyumbani sina kazi ya kufanya. Yaani alipopewa ile milioni 10 na mume wake afungue biashara, akala yote akaitumia. Nikimuomba mtaji tena yaani alikula milioni 10 alafu anaomba mtaji tena. Nikimuomba mtaji tena anarudi kule kule kusema kuwa alishanipa mtaji na matumizi yangu ni mabovu. Mimi nataka kuondoka. Nimemwambia aondoke aniache nyumbani mimi na watoto ili yeye awe anatuma tu pesa za matumizi, lakini kagoma. Inaonekana huyu mwanamke anapenda sana hela huyu. Mlafi wa hela, tamaa. Sasa hapa tunaona anamwambia mume wake aondoke nyumbani amwache yeye na watoto, ili mume wake akienda huko yeye awe anatuma tu hela ya matumizi. Sasa tuendelee, anasemaje? Nataka niondoke anipangishie nyumba awe ananipa matumizi nibaki na watoto. Tumekuwa tukigombana sana, kila nikimwambia tuachane hataki. Lakini kunihudumia vizuri hataki pia. Yaani anavyomnunulia kila kitu ndani, anavyompa na 700,000 kwa mwezi, bado anasema hamhudumii vizuri. Ninyi wanawake mna shida gani malaya? Au basi. Ehe. Anasema nataka niondoke anipangishie vyumba awe ananipa matumizi tu nibaki na watoto. Tumekuwa tukigombana sana, kila nikimwambia tuachane hataki, lakini kunihudumia vizuri pia hataki. Sababu ya kuja kwenu ni hivi. Juzi tuligombana, nilipomwambia tuachane hakubisha. Yaani juzi wamegombana, akamwambia mume wake tuachane, ila mume wake hakubisha, ina maana alikubali kwamba waachane.
Hakubisha, aliniambia na yeye kachoka, tuachane. Nikamwambia sawa, tuachane. Nilikuwa na hasira sana, lakini cha ajabu baada ya kunituliza na kuniomba msamaha, kwani yeye ndio alikuwa ananikosea. Yaani huyu mwanaume mshamba kweli. Tena anamuomba msamaha mwanamke eti. Nilikuwa na hasira sana, lakini cha ajabu baada ya kunituliza na kuniomba msamaha, kwani yeye ndio alinikosea, basi akachukua vitu vyake na kuondoka. Yaani huyo mwanaume baada ya kumuomba msamaha huyu mwanamke, huyu mwanaume alichukua vitu vyake akaondoka. Sasa ni siku ya tatu mpaka leo hajanitafuta na mimi sijamtafuta jamani, sio kawaida yake, na mimi sijui yuko wapi. Na nawazaje nimtafute mimi au na mimi niondoke nirudi kwetu ili ajifunze adabu. Yaani anasema mume wake alivyogombana na huyu mwanamke juzi hiyo, mume wake akafanyaje? Akamuomba msamaha huyu mwanamke. Halafu mwanaume baada ya kumuomba msamaha mwanamke akabeba vitu vyake. Alipobeba vitu vyake akaondoka. Na leo ni siku ya tatu, huyu mwanaume hajulikani ni wapi alipo, hajamtafuta huyu mwanamke na yeye mwanamke hajamtafuta mwanaume. Sasa huyu mwanamke anasemaje? Je, nimtafute mimi au na mimi nikae kimya niondoke hapa nyumbani niende kwetu ili huyo mwanaume ajifunze adabu? Huyu mwanamke chizi kweli, msaidieni. Mimi nimemwelewesha kila kitu, ni mbishi. Jamani, usisahau kusubscribe, gusa neno subscribe kwa ajili ya kupata stories zingine, kwa ajili ya kupata content zingine kali. Usisahau kusubscribe, kulike video na kushare. Asante.